Leo tuko kwenye wilaya ya Nachingwea ambapo kumekuwa na matatizo ya tembo kusumbua wananchi. Tunakumbuka kabisa mnamo mwaka jana mwezi wa 12 na mwezi wa pili tulikuwa hapa Nachingwea kwa ajili ya kuweka mikanda yenye redio za mawasiliano, na taarifa za awali zinaonyesha kuwa makundi mengi ya tembo yamekuwa yakitumia eneo la Mtombwe Mkulu mpaka eneo la Kilo. Mto huu umekuwa chanzo cha maji kwa ajili ya matumizi ya tembo pamoja na matumizi ya binadamu. Wizara ya Maliasili na Utalii shirikiana na taasisi zake ambazo ni TAWIRI, TAWA, TANAPA na TFS tunaendelea na juhudi ya kutumia teknolojia ya helikopta ili kuweza kuondoa tembo ambao wako kwenye makazi ya watu ili kupunguza hili tatizo. Kutokana na madhara ambayo yametokea katika eneo hili na yanayoendelea kutokea sehemu nyingine Tanzania, tunatoa rai kwa wananchi kuwa wasiende kwenye makazi ambayo tembo wanayatumia, na ni vyema wananchi wengi wakaepuka kufanya shughuli zao usiku, mfano kutembea usiku kwenye maeneo ambayo tunafahamu tembo wapo.
Kwa jina naitwa Salima Kingwande, ni mkazi wa kijiji cha Nalungombe, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu popote pale ulipo kwa kutuletea ujumbe huu. Tumeupokea kwa mikono miwili na tunaomba tutashirikiana nao kwa mikono miwili ili kutufukuza hao wanyama, tukae na amani.